Na sasa hivi tuko na Style Deck, you know how we do it. Style Deck tunaongelea mambo ya fashion too. As you know, today imetokea 77th Emmy Awards. Kama wewe ni mtu unaopenda kufuatilia mambo kama Met Gala, Oscars, then you know Emmys, eh? Sasa Emmy bwana ya mwaka huu ni ilikuwa ya 77. You know mimi ninaota sana kuona one day Tanzania tuwe tuna awards ambazo ziko globally this big, zenye muda mrefu kiasi hichi. So hii ilikuwa 77th Emmys Award, and today nataka nikuambie what are my favorite looks and what were my least favorite looks ambazo bado mpaka sasa tunawakatia rabi mastylisti wao. So first on that list tunamwanza na Jenna Ortega. Kama wewe ni mtu unapenda kuangalia Netflix, you love to Netflix, eh? Kama unaangalia Wednesday, then unamjua lead star wa Wednesday, Jenna Ortega. She showed up in a jewelry Givenchy dress. Sawa, gauni lake lilikuwa lina kama jewelry kwa juu. Hizo jewelry mimi I'm sure tukichomoa kimoja tuna make money ya mwaka mzima. Kila kidogo kimoja tu tuna make money mwaka mzima. And by the way, the designer aliye design hapo Givenchy anaitwa Sarah Burton. Okay, Jenna, respect mama. Then we go to Scarlett Johansson, ama kwa lugha nyingine kwa nyie ambao kwa sisi tunaopenda kuangalia movie tunamuita Black Widow kutoka Marvel Universe Avengers. Sawa, Scarlett Johansson alionekana akionekana amevaa Prada strapless column gown wanaita in pastel yellow, silk chiffon and crepe. Personally, haraka haraka, I would never choose this dress for myself or for anyone close to me, but for some reason she pulled it off. For some reason katoboa nayo. Honestly, angekuwa amevaa mtu mwingine nisingependa hii gauni, but she looked good in it. Maybe ni mwili wake jamani. Hapa ndio maana tunasema make sure you know what you're wearing and if it looks good on you, uelewe mwili wako kabla. Wanaume, kabla mjasema nimewatupa mbali, naomba tumlete kaka Seth Rogen. This guy was an actor katika, kama umewahi kuiona This Is the End, he's one of the actors ambaye alikuwepo. Na by the way, nikwambie tu Seth Rogen ameweza ku rack up to 23 nominations at an Emmy night ambayo haijawahi kutokea. 23 nomination inamaanisha huyu aliingia vipengele 23 tofauti. Kushinda ni mambo mengine, kunominatiwa it's a respect, it's a respect. Lakini pia tunatambua kwamba GQ magazine ya wanaume ilimtambua once kwamba ni Hollywood's chillest suit guru. Seth Rogen anajulikana sana kwa mavazi yake ya suti, na katika nguo hii personally nilipenda the shade of brown alivyokuwa ameivaa. Hii nguo ina details nzuri sana, imetulia. It's actually very very respectable. Kama mwanaume, would you wear this look? Because I want my man to rock that suit. Tunasema kwamba the designer aliye design hii nguo ni brand ya Etro. It's an Italian brand, family based brand, and he is killing it. Aya, twende twende twende. Kama unakumbuka one of my last episodes tulimwongelea mwanakaka Pedro Pascal ambaye anasemekana kuwa ana social anxiety. Mimi nimemshangaa this time around kasimama peke yake. Pedro, unatuchezea, unasema you have to hold on a woman kusudi usimame mwenyewe. Mbona hapo umesimama mwenyewe? Pedro Pascal ameonekana akivaa all white suit, three-piece suit, white shirt, white blazer, white pants and white sneakers. I love simplicity. Hii ni minimalistic na ametutupia kidogo shades zake za brown kuonyesha that you know what, we outside, we outside. So huyo alikuwa Pedro Pascal. On the other side tunamwona mana Selena Gomez akishow up na huyu sijui ni boyfriend ama ni fiance yake Benny Blanco on the red carpet with her stunning red Louis Vuitton dress. Selena Gomez, girl, you did it, you did it. Tunaenda kwa Sky P Marshall. Honestly, huyu ni mmoja wapo wa my favorite favorite looks. She is wearing a red, tunasema bedazzled blazer, rocked a red and black bedazzled blazer with a black net skirt. Beautiful combination. You can see through but not, unajua kuna ile mtu anavaa kitu ambacho kinamuonyesha mpaka wanasema kavaa nguo. But huyu you can just see just about enough. She's teasing just about enough. Yani anataka tu tuone kidogo and then the rest keep it for your imagination. For me, what I loved the most about hii nguo ni kwamba kitu nilichopenda zaidi kuhusu hii nguo ni kwamba iko very poppy, iko ina stand out, lakini yeye mwenyewe mwili wake she's very simple. Hajajijaza mahereni, hajajaza ma necklace, yeye kavaa hereni zake, studded earrings zake, haircut ya pixie, kamaliza.
Amemaliza kahaircut chake kadunchu kamaliza, yani kama Halle Berry kamaliza. Sawa, tunaona tu ka rings mkononi, but that's it, kwa sababu jacket yenyewe tayari ina shout. Kwa nini avae mambo mengi bwana? Okay, tunaenda kwa Natasha Rothwell. Aya, huyu tulisema kwamba watu wengi huko mtandaoni wanasema Natasha Rothwell's Emmy gown deserves its own red carpet. Yani gauni aliyovaa huyu dada lenyewe kama lenyewe linahitaji event yake yenyewe, afu linahitaji red carpet yake yenyewe, afu inahitaji press yake yenyewe. The dress is stunning. Personally, hakuna makuu sana kwenye hiyo gauni, but I can tell you black is beautiful. If you're always in doubt, naweza nikwambia kama unaona huelewi, hata kama walikwambia dress code, vaa black. Just wear black. If you are not sure, go with black. So she is rocking a very big black dress, and tunasema little black dress. Kwa hii haikuwa little, but black, black is always safe. All right, tunaenda for saved for last. Kuna dada anaitwa Lisa. She wore a bubblegum pink leather couture gown. The first thing niliona was hii dress na inaongelewa vibaya mno. Kila mtu anasema Lisa has arrived. Hebu niambie katika hizi looks zote nilizozitaja, which one is your favorite? Moving on to my least favorite hour, tunasema tunawakatia bado Arabi mastylist wao. Sawa, it wasn't so bad, but I think it could have been better. Tunasema ni Emmys, 77th Emmy Awards. Sio, kuna huyu anaitwa John Grills. Huyu bwana mimi kiukweli, yani amevaa nguo kama vile kafosiwa. Yani kama vile hii nguo haikupaswa kuwa yake. Ni kama vile alienda kwa fundi akakuta bwana koti ninalo, suruali haijanitosha, nigee hiyo hapo iliyopo. Ni nani huyo? Mwambie nitamrudishia baadaye. It looks a little bit big. The color is beautiful. The neck piece is amazing. Napenda the way blazer imepishana na hiyo shirt, lakini suruali for me is a no. Hafu kakaa kama ana utege. So why man, why? The shoes, okay, I can see that. I can see the glasses, the blazer. For me the pants are a big no. Lakini you know kila mtu tunasema talk and trends, it's my opinion. Let us know what is your opinion. Sawa, tunaenda kwa mtu wa pili anaitwa Jean Smart. Huyu bana mimi kiukweli nilimwona amekaa kama vile kanunua nguo ya Karume. Nisiseme uongo. Sawa, hii nguo sasa, au tumlaumu photographer, because nimeiona hii nguo akiwa kwenye video, it looks actually very stunning. Nadhani ni accessories alizoziweka, but at the same time I feel like okay, it's a beautiful dress. It's kiukweli she's for me naweza nikamweka hapo katikati. She's not bad, she's not good. The dress is beautiful, but I just feel like it's the Emmys. Give me more. Give me more. Mimi nimewahi kuuza nguo kama hii dukani kwangu. Give me more bwana. Kama Sagula tunaweza kuipata hii nguo. Come on, Emmys 73rd, 77th sijui award. Ah, nipisheni bwana. Then we go to Carrie Coon. Carrie Coon bwana. Mi nguo nimeona kama nguo ya ubatizo, kama sio ya kipaimara au ubarikio. Yani it is just ipo tu pap. Hajavaa accessories, like the shoes kidogo they are going with the earrings. Kakata pixie, alafu her hair is blonde, her dress is light blue. There's no pop of color, there is no boom. You know, for me it felt like yani ningepishana naye nisingejua kama ni celebrity, ningepishana naye nisingejua kwamba huyu anaenda kwenye Emmys, nisingejua, ningesema labda anaenda zake dukani or I don't know, anaenda kwenye ubarikio. For me it's a no, girl, it's a no. I feel like we could do better. Unajua hii ni proof kwamba just because gauni imekuwa designed na designer mkubwa haimaanishi it's a beautiful thing. Sawa, hata madesigner wakubwa nao wana make, sisemi mistake, lakini perhaps hii nguo katika event hii hazikuendana at par. We see Timothy Simmons. Timothy, Timo, najua unisikii. Mwanamke kashave miguu hiyo. Shave them legs, boy. Shave them legs. And by the way, hii huyu nimemchukua huyu Timothy, najua hata kuja aone hii video. Lakini mimi nataka niongelee watu wa bongo ambao wanavaa hivi. Now listen, najua kuvaa suti za kaptura is a thing now. I don't think there's anything gentleman about me seeing your knees. That's all I'm saying. There's nothing, I'm not being sexist. I'm just saying kwamba I feel like kuna mtu bana, ni kama tunavyoambiaga wadada, sio kila mguu wa kimini. Si ndio? Huu mguu sio wa hii kaptula bwana. Hata na wewe unavovaa hiyo kaptula nyumbani, jiangalie. Shave them legs, man. Shave them. Hata kama tunasema hair movement and bana, hapana bana. Shati ni nzuri, tuxedo ni nzuri, lakini hiyo kaptula afu inaonekana kama shamba dress kaikunja. Achukuliwe Arabi huyu stylist wake. Moving on, Sarah Catherine Hook. Sawa. It's not a bad dress. Tunasema kwamba if you are not sure, when in doubt, vaa nguo nyeusi. Ila huyu ni kama vile designer wakati anaanza kudesign pale akawa na idea kama tatu.
Niweke hivi viushanga ushanga ama niweke ni low cut ama niweke mikono. Yani the dress just feels incomplete. It feels like huku juu hakuendani na chini. Hapa pengine the dress is beautiful. Hapa ndo tunarudi katika angalia mwili wako. Sio, this lady for me juu amekaa mpana kuliko chini. Tunasema ni wale wanasema ni triangle shape. Si ndio? Juu amekaa mpana kidogo kuliko chini. So I feel like hii gauni, it's not an ugly dress. I feel like haijamflatter mwili wake. Think it could have been better than that. Then kuna Lisa Ann Walter. Lisa, mimi labda mimi bana nakaa Uswahilini, ila hii hapa nguo yani nguo design kama design is beautiful. Kitambaa kama kitambaa, hapa unaona kwamba kitambaa, rangi, design, hivi vitu vyote vinabidi viwe vina uwiano. Mimi kama mimi bwana, hii nguo nimeona kama yale masofa. Yale masofa yale ya 150,000. This for me ni sofa la 150,000 or pazia. Mi niambieni na mdomo, lakini please have a look at this dress. The design is gorgeous, the model is gorgeous, her hair is gorgeous, her makeup is gorgeous, but that dress pattern, the pattern kwangu mimi it's a no. I feel like hii ingekuwa like a red dress, what a plain black would have been marvelous. Lakini again, hii ni mimi, wao hawajui, hawanaga hayo masofa. Kwangu mimi ni mimi naona lile sofa. Haya, tunaenda wa mwisho. Kuna dada anaitwa Uzo Aduba. Huyu sijui Mnigeria huyu. Sasa Uzo dada, sikia nikwambie kitu. Na hii ni kwa nyinyi mnaoangalia, hawa watu hawawezi kuangalia kunisikia, but I'm talking to you uliyekuwa katika runinga yako unaangalia. Kama unajiona una mwili features hizi, please consider my words. The dress is beautiful. Ila dada amejazia. Dada John Cena huyu hapa. Sawa? Tunasema kwamba kama unajijua una mikono minene ama una mikono imejazia, never wear kitu ambacho kinaacha mikono. Personally, I am one of those people wenye mikono minene. Hutonikuta nimevaa yani sleeveless. Never, never. Utakuta nimevaa hivi always. Kwa sababu gani? Unapokaa hivi unakaa kama bodybuilder. Unaonekana kama unabeba chuma. Afu huyu kweli kakomani anaonekana kama anabeba chuma. Sio, unanielewa? The same, the beautiful, the dress itself ilikuwa ina potential, ila imekaa kama puto kwa chini. So kwa mwili wake na hiyo dress alovaa, I feel like if someone ambaye hajajazia kidogo angefaa zaidi. Tunamuona in contrast Christine Milioti amevaa gauni ambalo liko very similar, almost very similar na hiyo. Hapa juu iko wazi, the same top style hapa imekaa hivi hivi, the same way in a drape, lakini kwa sababu yeye juu ni mwembamba, mikono yake they are slim, it looks flattering. So always look unavyovaa. Je, nguo unayovaa ina flatter? Je, nikivaa kitu kina mikono wazi, mikono yangu inaniruhusu kuvaa hivi? Je, miguu yangu inaniruhusu kuvaa hivi? You know, tunasema be free, it's a free world. Vaa unavyojisikia, but also please try do better. Tunasema unavyoonekana vizuri ndivyo unavyo feel. Huwezi ukatoka unajisikia vizuri umevaa very rough, umevaa you don't care. Get stylist. Wabongo tuna tabia za kuwa na ubaili ambao una kichwa wala miguu. Get a normal stylist. Unahitaji kwenda kwa kina Noel ama kina Rio. Go to someone ambaye ni startup ambaye anaelewa namna ya kuvaa. Get a stylist. Unaenda kwenye event kama hizi, get a stylist aku advise uvae kitu gani, what makeup should you do, what hair should you do. Hizo nywele zinaendana na sura yangu. Kuna post nimeifumania jana, mtu anasema jamani, pua zingine sio za nose ring. Mimi sikatai, unaenda kutoboa hapa pua yako imekaa hivi. You know, it's good to respect watu na profession zake. So what I will tell you, if wewe unataka upendeze, uvae upendeze, get a stylist. Or umeshindwa ku get a stylist, ingia hata Pinterest. Sawa, sema colors that look good on a black woman, rangi zinazompendeza mwanamke mwenye ngozi nyeusi ama mwanamke mwenye ngozi ya ivory. Ivory ni light skin, si ndio? Anapaswa avaeje? Mwili wangu ukiwa ni hourglass, inapaswa, it's very important kwako wewe mtazamaji kufahamu mwili wako ni aina gani. So hata kama hutaki kwenda kufanya kazi na stylist, unaweza ukaenda hata duka moja zuri ukamwambia, naomba mniambie mimi nguo za aina gani zinanipendeza. You know, let's make an effort. Let's make an effort. Anyways, guys, muda wangu umenitupa mkono unfortunately, as much as nimewamisi. I gotta go. It's your girl Stacy ndani ya Talk and Trends ya ZamaradiTV. Today I am proudly sponsored and dressed in Sagula. Ukiingia Instagram utakuta page yao imeitwa sagula_look_expensive. Inasemekana hawa watu wanauza nguo mpaka za kilo, ushindwe wewe tu. Hey, wako pale Kinondoni Manyanya. Make sure you stop by every now and then. Pia napenda kuwashukuru sponsors wetu wengine, Kaka Dora Cars, ambao bila wao kipindi kisingeenda. Kama wewe uko nyumbani mwanadada ama mwanakaka unajifikiria, jamani mimi nitapata kweli hela ya kununua gari? Hebu tembelea Page yao Kaka Dora Cars or Rakim Mwampamba, utakutana nao. Wanauza magari mpaka dola 700. Tunasema endesha ndoto yako leo. Wao umekaa tu hapo bado unafikiria ubolt. Jishtukie aise mwana wane, jishtukie. On the other side, I would very much like kumshukuru nyuma ya kamera hapo tuko na Ahmed Uwezo, bila yeye kipindi kisingeenda. So guys, I will see you on the next video, on the next Talk and Trends. Endelea kutazama ZamaradiTV, home of reality, channel 413 on Azam TV.